Ipo nyota katika mfumo wa makundi nyota 12 ambayo ukiangalia kwa haraka haraka watu wengi huwa wanaipita kwa kuwa tu ipo katika position ambayo mtu akiangalia anaweza kupita haraka na kuendelea mbele, lakini katika makundi nyota 12 basi hiyo ni moja kati ya nyota ambazo watu wake huwa wanaanza kwa maisha magumu sana, struggling na vitu vingine, kila kitu, hata elimu yao, mwanzo wao wa ukuaji na makuzi, kila kitu kwao huwa ni changamoto kubwa sana. Basi nifuatilie mpaka mwisho wa video hii utaweza kuijua ni nyota gani. Hii ni nyota ambayo huwa ina bahati sana kiuchumi na ni nyota ambao huwa mwisho wa siku wao mara nyingi huwa hawafi, isipokuwa wanakufa wakiwa wamefanikiwa sehemu moja na kuacha athari kubwa sana katika maisha yao, na watu wengi huwa wanaangalia na kuona kweli hawa ni watu ambao walikuwa wana maana katika dunia. Na nyota hii ni nyota ya watu ambao ni wapambanaji, watu ambao wamefanikiwa kwa kishindo, na hata ufanye nini, hata useme nini, waroge, ufanyie kila kitu ambacho ni kibaya, khiana na kila aina ya fitna, basi wao mara nyingi mwisho wa siku huwa wanaamka wakiwa ni wenye kushinda, yani wanaamka wakiwa kidedea. Ni nyota gani? Basi ni moja kati ya nyota ambayo ukiwaangalia wahusika wake popote pale atakapokuwa katika kundi la watu 10, basi utamuona yeye ndo anayeonekana zaidi. Yani ni mtu ambaye yeye ni identity yake inaweza kuonekana akiwa kwenye kundi la watu. Watu wengine mnaweza mkadhania ni nyota ya uongozi, hapana, isipokuwa ni nyota katika nyota ambazo inasimama kama nyota ya mpambanaji ama nyota ya kiongozi, lakini sio kiongozi wa makundi kama vile kiongozi tuseme rais na mwingineo, hapana. Ni nyota moja kati ya nyota ambazo mambo yake ni mazuri, whether uroge, uwange, ufanye chochote, ufunge na kila aina ya balaa utakalofanya, useme vibaya, uwatete, uwafungie kila aina ya vishindo na vitimbi, basi utaona hakuna nyota ambayo inaibuka kidedea. Chochote kile unachofanya utaona wao wanafanikiwa, na hata uwafanyie nini katika maisha yao, lakini mwisho wa siku they will promise you kwenye macho yao kwamba sisi tutafanikiwa ama mimi nitafanikiwa. They always going by themselves, yani they trust their inner self and their inner instinct. Na wakishaanza kusikiliza sauti za akili yao, basi moja kwa moja jua kabisa hao ni watu wanaofanikiwa. Na hata katika uongozi wa mashule utaona wanaanza kupewa uongozi wakiwa na miaka 10, utaona huyo anakuwa monitor, anaanza kuwaongoza wenzie, na hata sekondari akianza kuinukia inukia utamuona yeye ni kiongozi na atakayechaguliwa kwa urahisi sana, na ndio mstari wa mbele. Na yani ukisikia kina fulani na yeye yumo, na hata ukisikia kwamba wale backbenchers yeye hakosi, anakuwemo. Ni nyota ambao wanaonekana ni watu wenye vurugu na hawapendi kukaa kwa amani, na hata ukimkuta akakaa sehemu hawezi kutulia, atakaa anaongea tu. Hata akiwakuta watu wamezubaa wote wamekaa kimya, atasema chochote ambacho kinaweza kikawafanya watu wote wale washtuke na kuweza kuongea. Je, nyota hii ni nyota gani? Basi fahamu kabisa kwamba hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12, nayo ni nyota ambayo yenye bahati sana na yenye nguvu sana. Endelea kunifuatilia katika video hizi, basi utajua siri nyingi za nyota na siri nyingi za elimu ambazo wewe hujawahi kuzijua kabla.